Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa imekuwa gumzo ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na jina la mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Wachezaji hawa wanacheza nafasi mbili tofauti, lakini kwa upande mwingine ifahamike Luis Jose Miquissone anapenda kucheza pembeni sana, yani winga zote anazimudu, lakini kwa upande wa Chama ana uwezo wa kucheza winga ya pembeni, bila kusahau Chama ana uwezo mkubwa wa kucheza kiungo mchezeshaji. Sasa top story ambayo iliyopo ni kuhusiana na swala la Simba kuwauza wachezaji hao wake wote wawili, ambapo kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ameweza kuthibitisha hilo. Ezekiel Kamwaga ameweza kusema kwamba wameweza kupokea ofa kubwa sana kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Al Ahly wao wanamtaka Luis Jose Miquissone, na kwa upande wa Chama wameweza kupokea ofa nzito kutoka kwa FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo FAR Rabat ndipo anapofundisha kocha Steve Vandenbroeck, kocha wa zamani wa Simba Sports Club. Anaamini kwamba uwepo wa Clatous Chama ndani ya kikosi chake utampa nguvu, na tayari Chama atapewa mshahara wa milioni 40 kwa mwezi iwapo Simba watakubali kumwachia. Sasa ifahamike kupitia kwa kaimu afisa habari wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina Ezekiel Kamwaga ameweza kuthibitisha kwamba siku si nyingi wataweza kutangaza kuhusiana na swala la Luis Jose Miquissone, kuhusiana na swala la kujiunga katika klabu ya soka ya Al Ahly au wataendelea kusalia Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Clatous Chama ofa yake ipo mezani, wanaiangalia. Je, ofa hiyo itakuwa na manufaa gani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Ukiangalia kwa upande mwingine inavyosemekana, dau la Luis Jose Miquissone ambalo limewekwa mezani ni bilioni 2.5, lakini kwa upande wa dau la Luis Jose Miquissone ni bilioni 4.6. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanatafakari, je, wawauze wachezaji hao wote wawili ama auzwe mmoja, kwa sababu ukiangalia mpira wa sasa ni mpira ambao ni wa kuuza wachezaji ili timu iweze kupata faida. Tunaona hata mambele huko baadhi ya wachezaji wazuri wanauzwa ili timu iweze kunufaika na pesa na kujiendesha katika misimu ili waweze kusajili wachezaji bora. Ndio moja ya vitu ambavyo vinafanywa katika soka sasa. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, kwa upande wake ameweza kusema kwamba yeye bado ana mkataba na Simba Sports Club, lakini yeye ameweza kuambia baadhi ya marafiki zake kwamba msimu ujao anatamani kwenda kuchezea Al Ahly na si Simba, lakini iwapo Simba watambakiza basi ataendelea kuitumikia Simba kwa sababu ni timu kubwa, timu ambayo imeweza kumpa mafanikio, ndio maana Al Ahly wanamtaka. Lakini kwa upande wa Chama, Chama amesema hivi, iwapo Simba Sports Club watamuuza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, basi na yeye yupo tayari kuondoka kwa sababu ameitumikia Simba kwa muda wa miaka mitatu, na katika miaka mitatu ameweza kuifanyia mambo makubwa sana Simba Sports Club. Kwa hiyo kuuzwa kwa mchezaji ni kitu cha kawaida ndani ya klabu ya soka yoyote ile duniani kwa mujibu wa Clatous Chama. Lakini kwa upande wake anaamini Simba ni timu kubwa na itaendelea kubaki moyoni mwake. Kwa hiyo iwapo Simba watakubali kumuuza basi yu tayari kuondoka na ataendelea kuikumbuka Simba miaka yote ambayo atakwenda kucheza soka sehemu nyingine. Huyo ni Clatous Chama, the Triple C Maestro, akijaribu kuzungumzia sakata lake la kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huenda Simba wakamuuza Chama kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye umri wake umekwenda, ana umri wa miaka 30. Luis Jose Miquissone ana umri wa miaka 26. Kwa hiyo Simba huenda wakaangalia ni mchezaji gani ambaye watamuuza kati ya hao wawili. Si rahisi kuwauza wachezaji wote wawili. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine Simba na wenyewe wanashusha vifaa vipya. Tunamshuhudia mchezaji Peter Banda kutokea nchini Malawi, moja ya usajili bora ambao watu wengi wanatamani kuushuhudia ukifanya poa uwanjani. Ameshasajiliwa na inasemekana kwamba mchezaji huyo amesajiliwa kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone. Na kwa upande mwingine Simba wapo katika mazungumzo na mchezaji Moses Phiri ambaye anatajwa kuja kuwa mrisi wa Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji, yeye kwa upande wake anasema kwamba wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wenye umuhimu hatowauza kwa sababu yeye anatengeneza kikosi ili aweze kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa swala la hela yeye ana shida. Iwapo Simba inahitaji fedha basi Atatoa yeye mwenyewe mfukoni. Ni kwa mujibu wa mwekezaji Mohamed Dewji. Yeye hana mpango wa kumuuza Chama na Luis Jose Miquissone, huenda akavutiwa na fedha hizo ambazo zinawekwa, tukashangaa wachezaji hao wakaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kushauri uongozi wa Simba Sports Club? Je, wawauze wachezaji wote ama auzwe mmoja ama asiuzwe hata mmoja? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.